Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena tukiwa hapa Morogoro ambapo tulitinga siku ya jana kutia kambi kuelekea Juni 30, 2023. Hapa ni meza magazeti kama kawaida, hali ya hewa ikiwa ni nyuzi joto 18, inamaanisha ni baridi ambayo ya kiasi, lakini kwa mtu ambaye anatokea mikoa ambayo ina kajoto fulani hivi, basi kwake inaweza ikawa inamsumbua ikawa ni baridi. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok na Facebook pia. Kwenye meza magazeti tunakuwa tuna discuss mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yameandikwa kwenye magazeti ya nyumbani. Magazeti ni mengi sana, Sports Extra, Nipashe, ukurasa wa michezo, bila kusahau pia kuna magazeti mengine ambayo ya michezo kama Sports Extra na Mwana Sport. Leo tuko na Mwana Sport, vichwa vya habari kadhaa ambavyo vimeangaza siku ya leo ikiwa ni Juni 29, 2023. Muonekano wa mbele uko hivi, ikiwa na vichwa vya habari kadhaa kuhusiana na vilabu vya nyumbani vikongwe, tukiangalia Simba lakini pia Young Africans. Kichwa cha habari kikubwa kisema kwamba kumekucha, Gamondi anza na watatu wapya. Kibabage apewa miaka miwili Yanga. Kibabage apewa miaka miwili Yanga. Kichwa cha habari kikubwa sana ambacho kinaangaza kwenye gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini pia kuna habari hapa kuhusiana na Wawa, ukurasa wa pili, hatua JKT Tanzania na jezi ya Mkude yazua jambo, tetesi za kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo likimhusisha mchezaji Jonas Mkude ambaye yasemekana kwamba ametimkia kwa wananchi wa Jangwani Young Africans akitokea Simba Sports Club, na tumeona afisa habari wa Simba Sports Club akizungumzia paredi ambayo itakuwa ikifanyika kumpa heshima Jonas Mkude kwa uondokaji wake kwenye klabu hicho cha Simba ambapo amehudumu kwa muda mrefu sana, na akisema jezi yake haitavaliwa mpaka watapompata mtu sahihi ambaye atavaa jezi namba yake. Leo ni gazeti Mwanaspoti leo limeandika kichwa cha habari hiko, bila kusahau pia vichwa vya habari vingine ni kuhusiana na klabu ya Simba ikisema kwamba kiungo Mali asaini Simba, habari kamili ni ukurasa wa pili. Ijue siri ya Bazoka ya Ferguson, ijue siri ya Bazoka ya Ferguson, habari ya kimataifa ambayo imeandikwa siku hii ya leo. Sasa bila kupoteza muda, tutaenda kupiga story na wadau wa soka ambao tuko nao hapa kuhusiana na tetesi hizi ambazo zimeandikwa kwenye magazeti haya ya leo, lakini nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni KD Car Accessories na Sullivan Provost kwa kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Bwana, kuna baridi sana na kamvua fulani hivi ambacho kananyesha hivi sasa. Shout out kwa timu nzima ya J&R Mtita TV, nyuma ya kamera Yusuf, lakini pia Clinton Epema kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa kipo sawa siku hii ya leo. Kabla ya kwenda kupiga story na wadau wa michezo, nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu KD Car Accessories ambao wanapatikana pale Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi, ambao wametuwezesha kufika hapa siku ya leo. Nitakupa habari zao baadaye kidogo na Sullivan Provost Schools. Nipo na mdau wa soka hapa, tutapiga naye story baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo, lakini tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani vikihusisha baadhi ya wachezaji kadhaa na baadhi ya wachezaji ambao wameachwa. Mambo vipi?
Bwana kheri.
Shwari kabisa.
Bwana shwari rafiki.
Kwa majina ni nani?
Bwana naitwa Mujahidi Omari Mgoboka aka Yanga Kwanza.
Ni mkazi hapa hapo Morogoro.
Ya, mimi ni chairman wa mkoa wa Morogoro.
Chairman.
Ya, chairman wa kijiwe cha Top Corner hapa, cha kijiwe cha kibiashara.
Okay, wala umesema chairman wa mkoa wa Morogoro nikastaajabu kidogo. Kumbe kijiwe cha hapa.
Ya, okay. Kijiwe cha kibiashara cha Top Corner hapo. Kwa hiyo mimi ndo chairman hapa.
Okay. Makazi yako kwa hapa Morogoro ni wapi?
Ya, mimi bwana napatikana maeneo fulani ya katikati hapo mitaa ya Kindege hapo.
Okay, sawa sawa. Kikubwa zaidi Morogoro tarehe 30 hapa kuna mechi ya hisani ya kurudisha katika jamii. Ni vijana hapa hapo Morogoro, Kibwana Shomari na Dickson Job. Nyie kama wakazi wa Morogoro kwenye hili mnapokeaje kwanza hii taarifa?
Kwanza tumelipokea kivizuri na pia jambo ambalo tumependa ni vijana ambao bado ni wadogo kwa umri wao, lakini wameweza kuwa na akili ya kujua kwamba tumejaliwa sisi, kwa sababu mpira unalipa kwa sasa hivi. Mpira unalipa.
Kwa vijana wamefahamu kwamba japokuwa mpira unalipa, lakini mpaka tunafika pale hatukufika sisi wenyewe kwa sisi kama sisi, kuna watu wametushika mikono. Kwa hivyo hapana budi tutende kitu cha kurudisha fadhila katika jamii. Kwa hivyo ni jambo moja zuri sana.
Sawa sawa. Na uwanja ambao unaenda kuchezewa ni uwanja wa Jamhuri ambao hatujaona mashindano muda mrefu sana ukichezewa. Hiyo unaiongeleaje?
Ni kweli kwamba katika maeneo ambayo kwamba niseme kama tumefeli watu wa Morogoro ni kwamba mpaka dakika hii hatuna timu ambayo iko ligi kuu kwa hapa mjini, na ni uwanja kweli umekaa hauchezewi. Na niwapongeze wale JKT Ruvu waliwahi kupiga kambi, walinogesha kidogo. Kwa hivyo vijana Dickson Job pamoja na Kibwana sasa wanakwenda kama vile kuwazindua viongozi wetu kwamba uwanja watakiwa ufanyiwe kazi hii.
Sawa sawa. Bwana, tetesi ni nyingi sana kwenye mitandao, lakini pia magazeti kiujumla, vyombo vya habari kiujumla kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo linafunguliwa hapo Julai mosi 2023. Sasa hivi tukiona magazeti yanaandika sana vichwa vya habari kuhusiana na wachezaji ambao wanatoka na kuingia. Ishu kubwa ambayo nataka tuongelee siku ya leo ni kuhusu Jonas Mkude wa Simba kuondoka na inahusishwa anaenda kuvaa jezi pale Young Africans. Jezi yake mpaka sasa inaleta utata. Tumeona hata gazeti likiandika hapa, jezi ya Mkude ya zua jambo. Wewe hizi taarifa kwanza unazipokeaje za Mkude kuja kwenye klabu ya Young Africans?
Taarifa ya Mkude japokuwa sina uthibitisho nayo sana, lakini kwa tetesi zilizopo bado itakuwa sio jambo baya, kwa sababu Jonas Mkude ni katika viungo bora.
Ndio.
Naona ni katika viungo bora, na kama itakuwa ni kweli kwangu mimi, si kwa mtu mwingine, kama atakuwa ni kweli amesaini au amesainishwa, itakuwa ni kukifanya kile kikosi kuwa kipana zaidi, kama wasemavyo wenzetu wa Makonde, ndani ntiti nje ntiti. Kwa hivyo katika ule moyo wa Yanga, kwa sababu moyo wa timu ni viungo.
Ndio.
Kwa hivyo Jonas Mkude uweze kumtoa katika viungo bora wa nchi hii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kama ni kweli atavaa jezi ya kiwananchi, na yule mwamba ukimwangalia asili yake ni mwananchi, isipokuwa kule alikuwa anapiga kazi. Kwa hivyo sasa wanarudi huku kama vile ilivyokuwa kwa Platinum, asili yake ni mwananchi. Kwa hivyo kule alikwenda kwa ajili ya kumfuata mshikaji. Leo Platinum amerudi nyumbani. Kwa hiyo Jonas Mkude kama itakuwa ni kweli, basi atakuwa amerudi nyumbani na hakuna shida kutupigia kazi. Kwa hiyo tutakuwa tuna Mudasiri, Sure Boy, nani Aucho, Jonas Mkude, ndani ntiti, nje ntiti.
Lakini kuna wadau hawakutegemea labda Jonas Mkude kwa tetesi kama hizi, wakisema kwamba Simba amemwacha, sisi Yanga ndo tunaokota. Inaonekana kama kidogo kiwango sio kama kile ambacho cha Jonas Mkude watu ambao wanamfahamu. Wewe umeridhia kabisa?
Ukizama ndani kwamba sio kwamba Simba wamemwacha, isipokuwa yule mwamba kuna hela alikuwa akiitaka. Kuna pesa ambayo alikuwa akiitaka ambayo ilikuwa sasa hapa kidogo kuna vuta ni kuvute. Kwa hiyo baada ya kuwa kuna vuta ni kuvute, Yanga wakamwambia sisi tutakupa hiyo pesa. Kwa hivyo sisi tulichofanya ni kama ni kweli kwa mujibu nilivyosikia kwamba tumemhakikishia ile ambayo alikuwa akihitaji. Kwa hivyo issue kwamba sio Simba wamemwacha amependa, isipokuwa ile pesa ambayo alikuwa anataka Mkude, kama vile kukua hakuna maelewano. Kwa hivyo hatukumuokota, isipokuwa wao kule hakuna maelewano mazuri ya kifedha. Kwa hivyo sisi tumetia fedha pale.
Sawa sawa. Tuongelee pia issue ya ingizo la kocha mpya Young Africans. Tumeona Gamondi akiwa anatambulishwa, CV yake imewekwa wazi kabisa siku ya mkutano mkuu wa Young Africans. Wewe umepokeaje kwanza kama mdau wa soka kutoka hapa Morogoro na pia mdau wa Young Africans?
Kitu ambacho nimependa kwa uongozi wangu wa Yanga Africans kwamba kufanya fast ili jambo la kocha, kwa sababu huyu kocha ni kwamba atachukua timu mapema, atakuwa nayo pre-season. Kwa hivyo ni muda mzuri wa kocha kukaa na timu na kujua mapungufu ya timu yako wapi na ukamilifu wa timu uko wapi. Kwa nimpe big up Engineer Hersi pamoja na management nzima ya Yanga kwa kuliwaisha hili. Ni kocha mzuri, CV zake ni kubwa, lakini japokuwa CV zake ni kubwa, atakiwa aichukue timu mapema ili acheze na pitch, kwa sababu CV mbali, pitch mbali. Kwa hivyo ni jambo zuri kumtambulisha kocha mapema.
Unaona anaweza kwenda kuvaa viatu vya Nabi. Tumeona ligi kuu mara mbili akichukua Azam Sports Federation Cup mara mbili. Yaani ametetea makombe yake, lakini pia msimu huu ameenda mpaka fainali kombe la shirikisho ambapo wengi walikuwa wadhani kama hiki ambacho kingeweza kutokea. Anaweza kuvaa viatu vya Mwalimu Nasreddine Nabi.
Ya, ndio maana tumemtambulisha mapema ili aje mapema, kwa sababu hilo mwenyewe analijua kwamba kunatakiwa haya makombe yabaki Avic Town, haya makombe yatakiwa yabaki Jangwani. Kwa hivyo sasa hii ni kamari. Hii ni kamari. Mtihani wake wa kwanza ni kuyabakisha makombe ambayo tunayo. Kwa hivyo nini itakuwa ndio tutamwangalia msimu utakapoanza.
Sasa kulikuwa na tetesi kwamba anatimkia anaenda zake Kaizer Chiefs South Africa kule. Jana Kaizer Chiefs wametambulisha kocha mpya kutokea pale pale South Africa. Na maana dili la Nabi limebuma kutokana na yale mahitaji yake ambayo alikuwa akiyataka. Kwanza hilo una kipi cha kuongelea kwenye hilo?
Hilo kwamba Nabi kama Nabi, hiyo ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu ni kocha mkubwa, kwa sababu tayari kashafika semi finali na mataji jina lake ni kubwa. Kwa hivyo kitendo cha kwenda South na wale mabwana mpaka jana kuonesha kwamba wameshamtangaza kocha mwingine. Kwa hiyo kwa Nabi hii ni changamoto, naweza kusema kwamba ni msiba. Na kitu ambacho kidogo niseme kwa Nabi labda kilileta shida kuwahi kukimbilia kule pasipo na kuangalia pa mpango mzima unakuwaje. Kwa hiyo kwa Nabi ni changamoto, lakini kama wananchi bado tunamwombea dua kwa sababu ametufikisha pazuri ili apate timu aweze kuendeleza maisha yake.
Labda ungependa kusikia taarifa akirejea nyumbani, labda
Kama kutakuwa kuna kitengo cha kumpa, kwa sababu kama kocha tushamtambulisha, sasa kama kutakuwa kuna kitengo cha kumpa na mwenyewe akaridhia, mimi nafikiri kwangu mimi haina shida.
matajiri wa Chamazi wataka kuweka mzigo pale, atue pale kwao.
Kama matajiri wa Chamazi wataweka mzigo, mimi nafikiri kwangu mimi hakutakuwa na ubaya kwa sababu sisi tayari tushamtambulisha kocha. Kwa hiyo nafikiri kama kutakuwa kuna tatizo lolote.
Unavyoona usajili wao ulivyo tu, kwanza Faisal pale, kuna wachezaji wengine ambao wameongezea mikataba, na unavyomjua Nabi soka lake ambalo anacheza, hii itaenda kuwa shida.
Unajua uzuri wa nchi hii, unapotaja Da Young Africans kama vile umemtaja Man City pale Uingereza au Bayern Munich pale Ujerumani au PSG kule Ufaransa. Kwa hivyo wenyewe Azam hata wanapocheza na Yanga unajua kwamba tunacheza na Man City au tunacheza na Bayern. Kwa hivyo bado Nabi sisi hatushtua kwenda Azam kwa sababu Yanga hii ni Yanga kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi ni Yanga moja kubwa ambayo kwa hapa Bongo tayari yani tuko vizuri.
Ndio. Sasa ongea na wadau wa Young Africans ambao wanakuja Morogoro. Tumeona kwa asilimia kubwa wadau wa Young Africans ambao wanakuja, japokuwa hili ni la watu wote, ngao ya ni mechi ya hisani. Fiston Kalala Mayele atakuja hapa. Ali Kamwe ndio kocha wa timu Dickson Job kama sikosei, atakuja hapa. Watakuja wachezaji wengi sana wakina Simon Msuva hapa. Hebu ongea nao, nini unataka kukiona zaidi? Na kwa wakazi wa Morogoro, tunajua Fiston Kalala Mayele alikuwa akija kwenye mkoa huu moja kwa moja mechi Manungu kule. Sasa anakuja kucheza Jamhuri ambapo yawezekana ikawa hajawahi kuchezea ule uwanja.
Ya kwanza jambo ambalo wananchi tumelifurahia, unajua mtu kama Mayele ni superstar kwa sasa kwa hapa Bongo. Lakini Mungu amemjalia Mayele ni mtu ambaye havimbi. Amekwenda Zanzibar, amepiga ile mechi ya Faisal na nani, leo anakuja Morogoro kuja kupiga hii mechi ya Kibwana, timu Kibwana na timu Jobu. Kwa hivyo ni jambo zuri. Kwa hivyo tunafurahi kuona masuperstar kama Simon Msuva wanakuja Morogoro Jamhuri kuja kuwakilisha wenzi wao. Kwa hivyo ni jambo zuri.
Sawa sawa.
Tumependa sana wananchi kwa jambo hili.
Sawa sawa. Lolote kwa wadau wa sports kutoka hapo Morogoro unachowaambia ni nini?
Ninachowaambia wadau wa sports waendelee kututembelea kwa sababu na sisi natufariji. Kwa sababu zamani ilikuwa inaonekana vijiwe ni uhuni. Lakini sasa hivi jamii imefahamu vijiwe sio uhuni. Vijiwe watu wanabadilishana mawazo ya kimpira, mawazo ya kimaisha na mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo tunaomba media mbalimbali, ukiondoa media yako hii, waendelee kututembelea ili kutupa mawazo na sisi kutoa mawazo yetu kwa ajili ya soka la nchi hii kusonga mbele.
Sawa sawa. Nikushukuru sana bwana kwa time yako na asante sana.
Bwana, haina shida, nashukuru.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525.
KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?